Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina furaha kubwa kukutana nanyi leo. Karibuni sana watu wa Abela ambao mko hapa. Karibuni sana Group Haleluya ambao mko hapa. Wahumini wa Free Methodist Church ambao tuko hapa tunasema karibu, na haya makanisa mengine yote ambayo tumejumuika ili kusikia hili neno kwa leo. Tunashukuru sana Mungu wetu kutupa leo kama zawadi, maana kila siku kwako ni zawadi kutoka kwa Mungu. Usifikiri kwamba siku huwa zinakuja tu, huwa ni zawadi ambayo tunaipewa, na siku tutanyang'anywa hii zawadi, basi maneno yetu kutoka kinywani mwetu yatakuwa yamekoma tangu siku hiyo. Emu chukua karatasi yako, chukua daftari, chukua kalamu, twende kuangalia ukuta wa maombi yako. Kama kichwa chetu cha leo, ukuta wa maombi yako. Ukuta kibambazi au kiambaza. Ukuta au kibambazi au kiambaza cha maombi yako. Katika neno ukuta wa maombi yako, ukuta ndio unasaidia sana watu kutokuona nje, watu kutokuingiliwa na baridi, watu kutokupigwa na mvua, watu kutokupigwa na upepo. Ni wakati unaingia ndani ya nyumba na zile kuta kama zipo huwa zinakinga, zinakumsaidia kama binadamu kutokupatwa na athari fulani hivi ambayo ungeliipata bila ukuta. Huo ndio ukuta, kiambaza ambacho kina uwezo wa kuzuia mambo mengine yasikukute pale ambapo upo. Sasa na kichwa chetu kinasema ukuta wa maombi. Nataka kwenda wapi? Naamini umeshaanza kunielewa naposema ukuta wa maombi, kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ni ukuta unasababisha maombi yako kutokujibiwa. Sasa ni mambo mengi. Sasa mimi siongei mengi leo, naongea tu ukuta mmoja, yaani kiambaza kimoja. Sitagusa huku na huku, naenda kugusa kiambaza kimoja. Pamoja kwamba naweza kukuambia sababu 8 za maombi yako kutokujibiwa, lakini sipo hapo, naenda kusema ukuta mmoja ambao unakufanya wewe yale maombi uliosubiri kwa muda mrefu hayajibiwi. Yawezekana hii ndio itakuwa shida. Watu wengi wanapomwendea Mungu, kuna jambo ambalo tunalisahau. Kuna jambo ambalo tunalisahau. Na hili jambo leo Agano la Kale litatufunza sana. Tutakimbia sana kwa Agano la Kale katika kuangalia ukuta huu wa maombi. Unaweza kujiuliza, ninaomba, mbona mimi ni mtakatifu? Naomba, mbona nasamehe watu? Naomba, mbona nafanya lile? Yaani unaangalia kabisa kwenye agenda, moyo unakuambia kwamba sijui kwa nini haya maombi yangu hayajibiwi. Yawezekana ukuta huu ambao nataka kuongea leo ndio sababu. Emu twende tumwangalie nani? Ayubu. Fungua pamoja na mimi Ayubu, tumsikie. Nasema Agano la Kale leo litatusaidia mambo mengi. Biblia yangu, Ayubu, Wafalme wa Pili, Ezra, Ayubu. Okay, nimefika Ayubu sura ya ngapi? 10. Yaani 42 mstari wa 10. Ayubu, samahani, nasema Ayubu 42 mstari wa 10 unasema, kisha Bwana Akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Naomba nirudi kidogo. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ni wakati Ayubu aliendelea kujililia kwa Mungu. He Mungu angalia mimi, he Mungu angalia mimi, Mungu angalia mimi, Mungu angalia lile. Mungu. Ayubu akajiombea, nimepigwa na hili Mungu, angalia majipu, angalia watoto wameisha, angalia kondoo wamefanya hivi, ngamia wamefanya hivi. Yaani Ayubu anakaa analia kwa Mungu. Mungu alikuwa hamjibu maombi yake kwa sababu Ayubu alikuwa amekosa formula moja kuitumia. Ukuta huu ulimzuia Ayubu maombi yake kutokujibiwa. Lakini sasa 42 tena mwishoni kabisa, hii ndo sura ya mwisho ya kitabu cha Ayubu 42 mstari wake wa 10 unakuambia kwamba pale tu ambapo Ayubu alianza kuwaombea wengine, Mungu naye akamjibu. Da! Huyu Mungu wetu nampendaga sana huyu. Ngoja nirudi kwanza tena kuwasoma. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo. Unasikia? Yaani mara tu Ayubu alipogeuza moyo wake akasema, kila leo niko najiombea mimi, matatizo yangu mimi, watoto wangu mimi, mke wangu mimi, familia yangu, nchi yangu mimi tu. Na alipoacha kuombea vitu vyake yeye Ayubu akageuka kuanza kuwaombea watu wengine. Mungu naye Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo. Eti hapo alipoombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Kwa hiyo wapendwa, mtakuja kujikuta kwamba watu wana kile kitu Waswahili wanasema kujimimi. Yaani akili zako zote ziko ni kwako tu. Mungu mimi, watoto wangu waende shule, Mungu mimi, milango ya kwenda Marekani ifunguke mimi, Mungu angalia kazi yangu ifunguke Mungu. Na ulipopataga kazi, baada ya kupata kazi ukasahau hata kuwaombea wengine ambao hawana kazi, ambao walikuwa wanagaagaa kama ulivyokuwa na gaa wewe, unakaa unagaagaa na wewe kwenye udongo kwamba Mungu hebu angalia. Haujafika kwenye step ya uyatima, haujaanza kulia kwamba Mungu tuangalie sisi mayatima. Bado wewe sio yatima. Kwa nini hauombei mayatima? Ukifika kwenye level hii ya kiroho, Mungu atasema kwamba moyo wako sasa unajongea kunifanana. Hapo ndo unaanza kumfanana sasa Mungu. Ukitaka umfanane Mungu ufike hapa. Ukifika hapo utasema naanza kumfanana Mungu. Maana katika Ukristo kuna level, kuna hatua, kuna ngazi zile. Ukifika hapo unakuwa unaingia kwenye mfungo wa siku mzima, unakataa kula chakula, huku ulienda tu kuwaombea watu wengine. Basi Mungu atasema huyu mwanangu anapanda viwango. Mtu wa Mungu, hebu angalia, tunaenda kumaliza mwaka, haujawaombea watu wengine. Sio kuombea watu wengine ukitaka kulala zile dakika zako mbili, hamna. Mbona matatizo yako wewe ufanyagi dakika mbili na unalala? Mara zingine wewe unafanya siku tatu, wewe siku tatu unamtafuta Mungu kwa ajili ya matatizo yako, na si vibaya. Lakini je, umewakumbuka wengine? Unaona hicho kiambaza, kitu ambacho kinazuia maombi yako kutokujibiwa, kuto kufanya nini? Kutokuwaombea wengine.
Hebu ngoja tuangalie Agano la Kale leo itatusaidia. Ni nani huyu Samuel? Twende tuangalie, fungua Samuel mpendwa. Fungua Samuel. Tuko kwa Ayubu, ngoja turudi nyuma. Samuel. Samuel wa kwanza. Fungua Samuel pamoja na mimi. Samuel wa kwanza 12. Samuel wa kwanza 12. Nitasoma wewe utaanza 19 mpaka 23. Wewe. Ina maana Samuel wa kwanza 12 utaanza 19 mpaka 23. Lakini mimi ngoja niokoe muda. Mimi nitasoma hii 19 na nitarukia mpaka 23. Panasemeje? Watu wote wakamwambia Samuel, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa, maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Naruka 19 imeisha hiyo, naruka 23. Walakini mimi hasha. Watu wamefanya nini? Ngoja, hebu ngoja nikwambie 19. Watu wanamwendea Samuel, sitaki kukwambia hadithi ilivyokuwa ndefu. Wanamwendea Samuel, wanasema kwamba utuombee Samuel, please, tunakuomba tafadhali Samuel, utuombee tusije kuangamia, tuombee maombi yako Samuel, itasaidia kwa Mungu. Samuel akaanza kuwajibu kwa 10 na ngapi? 29 sasa. Walakini dhambi, walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha. Hebu kama utamalizia hapo hakuna shida, lakini mimi naishia hapo. Hebu ngoja nisome tena nirudi. Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Samuel akasema, mnaniomba niwaombee eti? Da! Kwani mpaka nisubiri kuambiwa? Mwe mnataka nitende dhambi? Kuacha kwangu kutokuwaombea ni kama natenda dhambi mbele za Mungu. Sikiliza mpendwa, unafikiri kwamba matatizo yako wewe kuyapeleka kwa Mungu ni muhimu zaidi? Nasema kwamba sikatai. Sasa nani wewe nani atakataa kujipenda? Sikatai. Lakini umewaacha wengine, kutokuwaombea ndugu, kutokuombea wengine ni kama dhambi, nani ni sawa na dhambi nyingine. Sasa ukifika kwenye level hii ya kuwasahau watu wengine, basi umekufa kiroho. Sikiliza alivyopata shida Ayubu, aliomba anavyojua, haikupenya. Mpaka Biblia inasema kwamba mpaka siku alipoanza kuwaombea wengine ndipo Mungu naye akakuja kumjibu. Hii sehemu naipendaga hii. Iko vizuri sana. Samuel huyu naye anasema kwamba nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea. Kutokuwaombea ninyi ni kama nafanya dhambi kwa Mungu. Sasa Mkristo unakaa unapiga kelele, mimi maombi yangu hayajibiwi. Wewe unafanya dhambi kutokuombea watu wengine. Unataka Mungu akujibu? Unataka Mungu akujibu kipindi wewe mwenyewe unafanya dhambi ya kutokuombea watu wengine? Mungu hataki watu wa binafsi. Mungu hataki ujiangalie wewe tu. Hamna. Babangu mimi wa kiroho alinifunza jambo moja, nikaja kumwambia kwamba, nilimwambia siku moja hivi, nikamwambia baba, niliona kuna ushuhuda mmoja hivi wa mchungaji mmoja, anasema yeye kama tu ni suti anazo 25, ana suti 25. Sasa baba yangu mimi wa kiroho ana jambo aliniambia, akasema huyu ndugu kwa nini amesema hivyo tena kwenye mkutano kama huo ambao unausema hapo? Mbona Mungu anaweza kumhesabu vibaya sana? Sasa nikasema sasa huyu mzee anataka kunipeleka wapi? Akamalizia kusema, akasema kwamba wewe peke yako una suti 25 na kuna watu wengine wanasumbuka hata moja hana, kwa sababu wewe ni askofu, kwa sababu tu wewe ni pasta, kwa sababu una hela zako.
Yaani ununua suti mpaka 25 na wengine wanasumbuka. Mbona ni ubinafsi huu? Sasa unajua maneno mengine unaenda kuongea na baba yako wa kiroho, haikuwa swali Yaani mlikuwa tu katika kuongea. Sasa yeye mle mle anaunda somo, anakusaidia usio mbinafsi maishani mwako. Kuta mama mmoja akasema, mimi nina nguo sijui 200. Wewe una nguo 200 wewe za nini? Zikusaidie nini nguo 200 wewe? Wenzako wanahangaika hawana hata moja, alafu unajigamba kabisa na nguo 200. Wajali wengine, toa ubinafsi. Toa ubinafsi usije kuangamia. Ngoja tumalizie na Mathayo, tumsikie, tusiseme kwamba tulijikita sana kwa Agano la Kale. Alisemeje Yesu? Vuka mpaka huku Mathayo. Twende Mathayo, Luka huyu Mathayo. Mathayo sura ya 22. 22. Hacho binafsi wewe. Kunaangalia sana mambo yako kuliko kuangalia wengine. Mathayo 22 nitaanza 35 mpaka 39. Mathayo 22 naanza 35. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Nasoma sasa 39. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yes. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa wewe katika kujipenda ulikaa tu maombi yako wewe, maombi yako wewe, usiwajali watu wengine. Twende kumagoti tufanye siku mzima hatuli kwa ajili ya wengine. Tutakuwa tumefika kwenye viwango vya Mungu. La sivyo ukuta huo utasubiri hayo maombi yanasubiri, hautapata majibu. Na ukitaka kupona basi geuka tangu leo mpendo. Ujue kwamba kuna wengine takiwa tuwajali watu wengine. Mungu hapendi wachoyo. Ukiwa mchoyo Mungu hakutaki. Mungu anataka ugawe. Katika hili ndio maana alisema kwamba ngoja nikawajali binadamu na wao ulimwenguni wameteseka. Akashuka. Hakutaka uchoyo. Akashuka. Hakutaka ubinafsi. Ngoja nikawasaidia wa ndugu. Akashuka. Mungu anasema kwamba muwe watu watakaowatanguliza wengine kuliko ninyi. Muwatangulize wengine. Utake kwanza mwenzako apate kisha wewe baadaye. Huo moyo huo ni moyo wa dhahabu. Ndio mioyo ambayo Mungu anaitafuta. Moyo ya kuwatanguliza wengine na sisi baadaye. Ni amri, unasikia ni amri. Mungu anasema ni amri katika zile mbili kuu. Mpende jirani yako, mpende huyo mwingine ili tufike salama. Naamini kwamba ndugu, ukifika kwenye level hii basi kwanza kuna wakati mwingine mambo yako unayaacha, unajifanya kama vile una matatizo, unakaa unaombea matatizo ya wengine. Mungu anakuja hata kujibu matatizo yako wewe. Sasa tunasahau binafsi. Mungu si mbinafsi. Umetoa wapi huo moyo wewe? Huo moyo ulitoa wapi huo moyo? Sio moyo wa baba yako. Mungu wako hana huo moyo. Mungu si mbinafsi. Anataka kushare, anataka kugawa na wengine, kuchangia na wengine. Mungu akubariki sana na utakuwa na siku njema katika jina tukufu la Yesu Kristo wa Nazareti.